Lengo ni kumsaidia mwanamke wa kijijini au mwananchi kupunguza athari za kiafya, za mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini imeona na imeamua kutoa ufadhili kwenye mradi huu. Nje hapo haya majiko yanauzwa ghali kidogo, lakini kwa mradi huu kati ya REA na supplier wa majiko au mzabuni ambaye amepata hii zabuni yatauzwa 14,700. Hiyo ni punguzo kubwa sana. Tukiangalia tu hapo Nane Nane bei yake ni kubwa, lakini ukija kwenye mradi kuna punguzo ambayo ni serikali ya awamu ya sita imeona, na kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameona kwamba aweze kumsaidia mama sawa na kama wanavyomtua mama ndoo ya maji, na nishati ni hivyo hivyo, kumsaidia mama afya yake isidhurike kwa kutumia nishati chafu. Na kama ulivyoona majiko yenyewe, lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza nishati chafu na kuongeza nishati safi ya kupikia. Kwa mkoa wa Morogoro tuna majiko 8,166 ambayo yatasambazwa katika wilaya zote. Tukianza na Kilosa kuna majiko 995, tunaenda Gairo 1196 na sehemu nyingine zote Morogoro vijijini, Ulanga, Malinyi, Kilombero yatakuwa ni 1195 ambayo jumla yake ni kama nilivyosema 8,166.
Mradi huu sisi tunaupokea kwa sababu una matokeo makubwa zaidi ya yale ambayo tunayo yatarajia. Ombi langu ambalo nimeshauri na wamenikubalia, basi tuangalie yale maeneo ambayo yako nje ya urban center. Inawezekana yapo ndani ya municipalities, inawezekana yamo ndani ya halmashauri, lakini kule kwenye zile source hasa za watu, kwenye miti ambapo pengine na umeme haujafika vizuri au watu hawajaweza kuunganishwa vizuri, kule ndo tutupie macho zaidi, sababu haya majiko yenyewe kwanza yanatumia mkaa mdogo kidogo sana, lakini si kidogo tu, hata joto linahifadhiwa kwa kiwango kikubwa zaidi kwa mujibu lilivyotengenezwa. Humo ndani imewekwa fibers vitu gani ambapo hata mkaa ukaa lile joto linakaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo unaweza ukapika vyakula vingi kulinganisha na kutumia hili jiko ambalo liko wazi. Kwa hivyo hata matumizi ya makaa kifedha manake yanakwenda kidogo.